Baada ya video kusambaa mtandaoni zikimwonyesha Angela Kizigha akiwa anaingia bungeni akiongozana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alikuwa na hotuba hii leo akiwa anafungua bunge la 13. Kwanza akaposti video fupi ikimuonyesha Angela Kizigha akiwa anafika hapo bungeni na akasindikiza ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba wakati mkipozwa na spichi iliyojaa utapeli wa Kikwete, Angela Kizigha huyo hapo alikuwepo bungeni, bado kashikilia nchi, ufisadi uko pale pale. Mmepewa maneno ili mtulie, muwape amani waendelee na ufisadi kama kawaida, baada ya kuwaua wananchi na kupora kiti cha urais. Hakuna kilichobadilika wala kitakachobadilika. Moja ya wakuu wa mafisadi Angela Kizigha huyo hapo alimsindikiza Rais Samia bungeni leo. Na hisi baada ya hiyo spichi walicheka na kugonga. Hiyo spichi kafanya kwa ajili ya jumuiya ya kimataifa ili wamtambue kama rais wa Tanzania. Watanzania msikubali Samia akatambulika popote kama rais wa Tanzania. Huyu ni rais haramu na serikali yake ni haramu. Hii ni maneno ya Mange Kimambi baada ya kumuona
Angela Kizigha ambaye kumekuwa na video zikionyesha mbalimbali mtandaoni namna wanavyomiliki vitu vya kifahari pamoja na vijana wao, na ndio maana amezungumza hayo Mange Kimambi kwamba kiongozi wa mafisadi yuko hapo bungeni akiwa anamsindikiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya spichi au hotuba aliyokuwa anaitoa pale bungeni na kufungua bunge la 13. Na mwanafamilia wa MCD Sports Zone, ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali kwa urahisi zaidi.